Bwana, mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana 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 kwa wasanii wawili, na hapa namzungumzia Rema pamoja na Libianca kutokea nchini Cameroon. Rema ni kutoka nchini Nigeria of course, na wamefanya kazi nzuri sana na of course wameweza kutumia mwaka 2023 vizuri kutokana na kwamba waliupeleka muziki wao kimataifa na kazi yao ilitambulika zaidi, na hiyo imekuja kuzaa matunda ambayo mpaka mwaka 2024 tunaenda kuiona. Na hapa nakuletea surprise kuhusiana na watu hawa wawili ambao wamefanikiwa kuupeleka muziki wao katika level ya kimataifa, na of course recognition inaanza kuwapata mwaka mmoja baadaye. Kwa hapa nazungumzia surprise ambao wanaipata Rema pamoja na Libianca kwa mwaka huu 2024. Je, what's up? What's popping? Niko hapa kujuza hayo yote, na kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mwendelezo chochote ambacho kitakuwa kinaendelea katika swala zima la burudani, music industry na vitu vingine kama hivyo. Niko hapa kujuza. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa, ambapo tunakupa yote kuhusiana na burudani. So tukirudi kwenye story yetu ambayo inamhusu Rema pamoja na Libianca kutoka nchini Cameroon. Mwaka 2023 kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana, and of course kazi ambazo zimezifanya zika blow up zikafanya vizuri duniani kote zimewapa recognition, na sasa hivi ni breaking news tu ni kwamba Rema pamoja na Libianca amefanikiwa kuwa nominated katika tuzo kubwa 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 za muziki duniani na barani Ulaya, ambapo tuzo hizi zinatokea nchini England na tuzo hizi zinatambulika kwa jina la Brit Awards, au sio? Hizi Brit Awards ni tuzo ambazo zinafanyika sasa hivi kwa mara ya 44. Ni moja ya tuzo kubwa sana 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 za muziki duniani. Ukitoa Grammy basi unaweza ukaiweka hii kutokana na kwamba ni moja ya tuzo old sana, kwa maana ya kwamba ni tuzo ya zamani kidogo. Tuzo hii inafanyika kwa mara ya 44 na Grammy ilifanyika kwa mara ya kwanza miaka 66 iliyopita. So unaweza kuona hapo kuna difference kama miaka 20 tu baina ya tuzo hizi mbili, na of course ni moja ya tuzo kubwa sana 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 kuwahi kutokea barani Ulaya of course. Rema pamoja na Libianca wamefanikiwa kuwa nominated katika kipengele kimoja ambacho ni International Song of the Year, na kama ambavyo tunajua mwaka jana ukitaja anthems ambazo zimetoka na zimesumbua sana duniani kote, huwezi kuiacha Calm Down ya Rema of course, pamoja na remix ambayo alifanya na Selena Gomez, of course hiyo lazima utaisema, lakini hata ile Calm Down ya kwanza, ile original version yenyewe kabisa ambayo amefanya Rema peke yake, ili blow up na ikafanya vizuri duniani kote, na nadhani hiyo ndio sababu hata ya Selena Gomez kumapproach na kumwomba remix. That's what's up kuhusiana na Rema. So amefanya kazi nzuri ya Calm Down ambayo imekuwa nominated hapa katika International Song of the Year. Tukihamia kwa Libianca, mwanadada kutokea Cameroon, West Africa, kwa magharibi ya Afrika. Kwa Libianca nadhani ni moja kati ya wasanii ambao nadhani ni wale one hit wonder, kutokana na kwamba sidhani kama ana ngoma nyingine kabla ya hapo. Of course atakuwa nazo, lakini hii ilimtambulisha vizuri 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 sana kwenye game. Alitambulika Cameroon, alitambulika West Africa, akatambulika Afrika nzima, akatambulika England, I mean Ulaya pamoja na hata States, kutokana na kwamba recognition kubwa sana naipata, naenda kufanya shows kadhaa na vitu vingine kama hivyo. So ngoma ya People ambayo imeimbwa na Libianca imeingia katika kipengele hicho hicho pia, ama imekuwa nominated katika Brit Awards mwaka huu 2024 ni International Song of the Year category ama nomination, kutokana na kwamba ngoma hii pia imefanya vizuri. So ngoma mbili zimefanikiwa kuingia katika tuzo hizi za Brit Awards kwa mwaka huu wa 2024 ambazo zinafanyika kwa mara 44. Na pia nikukumbushe tu ya kwamba ni ngoma ya People pamoja na ngoma ya Calm Down ya Rema. So kama ambavyo tunajua British Phonographic Industry ama BPI ndio watu ambao wanasimamia tuzo hizi za Brit Awards ambazo zinafanya kazi ya kuheshimisha muziki, kutambua kazi nzuri ambazo zimefanywa na wasanii na vitu vingine kama hivyo. So ziko hapa kucelebrate muziki, kucelebrate culture na vitu vingine kama hivyo. Na kizuri zaidi ni kwamba kwa sababu wao ni international awards, then wasanii kama Rema pamoja na Libianca wanatokea huko Afrika na wenyewe pia wamekuwa included. Na nikukumbushe tu kwa Burna Boy pamoja na Asake pia wamekuwa nominated katika tuzo hizi hizi ambao wao wanagombania kipengele kimoja pia cha International Artist of the Year kutokana na kazi nzuri sana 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 ambayo ameifanya mwaka jana wa 2023. Nikujuze tu ya kwamba tuzo hizi zitafanyika tarehe 2 mwezi Machi, itakuwa ni Jumamosi kwa mwaka huu 2024, na venue ambayo itakuwa inahusika katika ugaji wa tuzo hizi si nyingine bali ni O2 Arena inayopatikana jijini London, au sio? Moja ya venue kubwa zaidi ambazo zinapatikana pale London ama England pamoja na Ulaya nzima, kutokana na kwamba ina capacity ya watu wengi zaidi, lakini pia Ishu za muziki na vitu vingine kama hivyo vya kiburudani vimekuwa vingi sana vikifanyika pale. Kuna sehemu nyingi, kuna Wembley au sio, kuna uwanja ule wa Aston Villa kama sikosei. Ni uwanja kubwa ambao zinaweza zika accommodate watu wengi, lakini O2 Arena inatambulika kwa kama ni venue ya kiburudani zaidi, tofauti na burudani ya soka au sio. So muziki umeegemea zaidi katika venue ya O2 Arena ambapo zitafanyika tuzo hizi za Brit Awards. So that's what's up kuhusiana na Rema pamoja na Libianca. Drop comment yako hapo chini uone, utuambie una mawazo gani kuhusiana na hili. Usisahau kulike pamoja na comment na kusubscribe katika channel hili uendelee kushuhudia mengi ama kusikiliza mengi ambayo yanaendelea kutokea katika dunia ya muziki. Karibu sana na of course ya hii, basi endelea kutizama video nyingi katika channel hii. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next.